Ni Planet Bongo.
Planet Bongo. Bongo.
On 1 and 2, it's a professional DJ. DJ, DJ, yeah.
Planet Bongo. Bongo. East Africa Radio. Planet Bongo. Bongo.
Oya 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 oya. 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 Temeke Kinondoni, Ilala Buguruni, Manzese Mikocheni, ndani ya klabu tuko sheria.
Planet Bongo. Bongo.
Yeah. Oya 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 oya. Oya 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 oya. Oya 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 oya. Oya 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 oya. Yes, saa ya pili ya Planet Bongo iko hewani, heshima ya Bongo Flava. Shukran sana kwa rafiki zetu wote ambao mnaendelea kuisikiliza Planet Bongo muda huu popote pale mlipo, tunathamini mchango wenu kwetu, na sisi pia tunaitoa heshima hii pamoja ya muziki wa kizazi kipya, au sio bana? Tuko na Ali Tolu tayari humu ndani AT. Yes, leo pia tutampa heshima ya Bongo Flava kupitia Planet Bongo ya East Africa Radio.
And of course, unasikiliza sehemu ambapo vitu vingi sana vinavyoihusu game ya Bongo Flava huwa vinatokea na story nyingi sana pia huwa zinatokea. Kabla ya AT, pana kitu kidogo mimi nataka kimenichanganya, nadhani mnaweza mkanisaidia ndugu zangu, maana kuna hii taarifa ambayo tuko nayo sasa hivi ya kuendelea kumpigia kura Rayvanny kwenye tuzo za BET akiwa kwenye kipengele cha Viewers Choice Best New International Act 2017. Na ukiangalia hapa Instagram kuna so itatusaidia sisi kuileta tuzo ya B International Viewers Choice Awards Africa, na akaomba sana jamaa tumpigie kura Rayvanny ili aweze kupata hii tuzo WCB for life and stuff like that. Ikawa iko hivyo, big up sana kwanza kwa hatua ambayo inaonekana Rayvanny ameipiga, lakini kwenye kitu ambacho kinanichanganya mimi Dula, hii tuzo sio, yani hii sehemu simuoni Rayvanny nikienda katika website ya BET, yani katika kipengele hiki, na nimejitahidi sana kujaribu kuangalia ni wapi labda, kwa sababu wa jamaa wana tuzo nyingi sana, takriban tuzo kama 70 hivi wanakuwa wanatoa kwa usiku mmoja.
Cha kipengele sio?
Kwa hiyo inawezekana labda ikawa wewe mwenyewe tu hujaweza kuona wapi ambapo alipo Rayvanny, lakini kiukweli ni kwamba nimejaribu kuingia mpaka kwenye website ya BET na kuangalia zaidi ya mara 5, mara 6, mara 7 na sijamuona Rayvanny, na nimekiona hiki kipengele katika upande mwingine, lakini wasanii ambao nimewaona yeye hayupo.
Atakuwa Instagram labda.
Sasa sijajua, yani kuna kitu kinanichanganya mimi hapa.
No, kuna hii account ya Instagram ya si ya kwao BET au?
Sina uhakika kwamba BET wame nani? Ngoja niangalie BET.
Sema kwenye website ndo unaona unamtafuta haipo. Nadhani hiyo segment haipo kwenye mlolongo wa zile labda vipengele mama vya BET naweza sema.
No.
Ama?
Kwa sababu ukiangalia hata katika hiyo page ambayo tunasema ni ya BET Instagram ina followers kama 70,000 hivi.
Kwa hiyo
UK, France and Africa inasema ni TV network ya Uingereza, ya Afrika pamoja na Ufaransa. Kwa maana hiyo itakuwa ijumuishi na Marekani. Lakini tukiangalia BET ya Marekani sasa ambayo ndio inakwenda kufanyika, kwenye website wameweka kipengele ambacho ninachokidiscuss mimi ambacho inasemekana Rayvanny yupo na wasanii baadhi ambao wapo. Naweza nisaidie kama unaweza kunisaidia hapa nikutajie hiyo.
Hii ni Viewers Choice Awards ambayo sasa hii ina watu kama kuna Drake hapa namuona, Beyonce yupo hapa, kuna Bruno Mars namuona na wengineo. Sasa hapo utofauti JR ni hii ni Viewers Choice Awards, alafu ya hii nyingine ni ngoja niangalie hapa. Hii nyingine ni Best New International Act, lakini kipengele hicho cha Viewers Choice.
Best new
Sasa naona hapa kuna Viewers Choice ya kina Rayvanny, alafu kuna Viewers Choice ya kina Bruno Mars na Beyonce.
ya Viewers Choice. Lakini ukiangalia viewers choice hata hiyo ya new, unakuta wasanii wengine tu, lakini Rayvanny humuoni. Kama unaweza ukaingia pia kwenye website ya BET, itakusaidia sana Dula ya kuangalia kwa uzuri sana hapo. Utajaribu kuona kwamba
Ah, okay. Hii Viewers Choice Best New International Act.
International Act 2017 website ya BET ambayo wao wenyewe wana utaratibu wao wa kupiga kura na siku hashtag mtu Instagram.
Okay. Hii sasa ambayo ipo kwenye website. Okay.
Unajua kuna namna ya kumchagua msanii na sitegemei kama BET wamefikia hatua ya kufanya hivi. Labda kuna tuzo nyingine ya hii lakini kwa Instagram maybe unajua vinaweza vikatokea.
Yeah. No. Yani utaratibu hata wa huku naona ni wa hashtag ambao umekuelekeza kwenda kupiga kura yako kupitia Instagram account ambayo ni hii hapa BT_INTL ambayo ulikuwa unaizungumzia pale mwanzo, lakini nadhani hapa umechagua vijana kadhaa kuwepo hapa, kitu kama sijui ndio hivyo.
Kupiga hashtag, yeah.
Lakini anyways, like ulishtuka kutokumwona,
Yeah, nimeshtuka sana kwa sababu siku zinaisha na ni tarehe 28. Ukiangalia tarehe 28 ni karibu sana na hapa tulipo, na inabidi kama watu ambao wanahusika kwa namna moja au nyingine hii kampeni iwe kubwa sana na watu pia jitahidi kumpigia kura Rayvanny kwa maana kwamba rudi na hii tuzo.
wamweke hapo tumuone.
Lakini ajabu ni kwamba simuoni kwenye website, japo kwa hiyo Instagram ndo wanaamua michongo yote. Itakuwa ni tuzo aina gani?
Yeah, tuzo kura inapigwa Twitter, inapigwa na Instagram kwa maelezo yao hapa kupitia hiyo hashtag yao ambayo wameweka ya kupiga kura, yani kusema nani bora zaidi kati ya hawa vijana ambao wako hapa. Lakini tunawaona kwenye website, tunawaona watu wa UK, watu wa South Africa, Nigeria, Ufaransa na Australia, lakini Tanzania hapa naona kama wametubania kidogo.
Kwa hiyo mi nadhani kama Rayvanny yupo hapo ni kumuua. Yaani kama yupo katika hii category alafu hajamweka kwenye website kwa maana kwenda kumpromote na amempeleka katika platform ambayo ina watu tu 70,000, ni sawa sawa na kumnyima hiki kipengele kama yupo. Yaani itakuwa ni issue moja ya ajabu sana na inashtua watu kwa sababu pana watu wameanza kufuatilia hili na kujaribu kuona, na wengine wakawa wanajiuliza maswali mengi, kuna nini kinaendelea hapa?
Basi fureshi. Basi fureshi.
Maana ni category ambayo hivi kwa kawaida viewers 70,000 kwa station kubwa kama BET wanapatikana kwa muda gani? Eti unaweza kutusaidia hapo bwana Grayson? Ni kama
Labda na producer majibu anayo.
Elfu ngapi?
70,000 tu, yani 70,000 dot ni kama siku ngapi kwa watu wa BET?
Blaza, hata I mean, nadhani hata kwa EATV ni ndogo sana.
Hiyo TV ni ndogo
Sasa
Inawezekana kama fake account au?
sana, ni ndogo sana.
mie tena.
No, inawezekana ikawa ndio hiyo hiyo. So ameweka kwenye website hapo.
Bwana JR mbona anatusumbua bwana?
No, at the end of the day watu wanatakiwa wajue wanafanya nini.
Bwana JR bwana.
Kwa sababu mwisho wa siku pia kama kuna watu wamewekwa huko na wanashindana na mtu ambaye hayupo, ni sawa na kumuonea. Kwa nini unamfanyia hivyo mtu? Yaani
Mbona hatumuoni Rayvanny kwenye website?
watu wamweke, inabidi Rayvanny akae kwenye website ili kama watu wanamenyana wanamenyana.
Hapo ndo kwenye swali.
So anaenda kupromotiwa kwenye account ya Instagram ambayo
Ina watu 70,000.
mara 10, yani Dula followers wake ni mara 10 ya account ambayo inampromo Rayvanny. Come on.
Asante. Yaani mimi nina watu wengi kuliko account ya BET Instagram.
So wewe ni kama ni kweli mwanangu, afu na Wafaransa wamewekwa hapa sisi. Tutashindaje sisi?
JR na uchungu sana jamani. Sema tutafanyaje? Hatuna namba zao, tungewapigia simu. Mnatufanyia sio mpango wanangu. Sema fresh, watakuwa wamesikia maongezi yako. Tutatuma email, tutawatumia email.
Tutatumia email kwamba jamani, kweli Instagram tumeona.
Tutawatumia email. Yeah. Yeah.
Japo ile Instagram account ile sawa, lakini kwenye website kijana akae. Na najua Watanzania watatembea nayo hii. Mafundi mahodari sana wa Bongo wa kuchukua hivi vitu.
Inshallah inawezekana mwakani tukampata Alitolu kule BET. Inshallah.
Alitol kwenye category gani?
Inshallah. Sema tunataka tukuone huku kwenye website huku.
Huko na mimi, hata mimi kama wataniingiza nitauliza kwanza ni wapi, kwa sababu kama account yao mimi mwenyewe na followers wengi. Na wakati jana yenyewe tu kuna mtu alinichekesha akanambia msanii mkubwa star una watu 72,000. Sasa BET ni kubwa kuliko hata mimi yenyewe na watu wachache.
BET. Kuliko
Sasa sijui nijifundishe nini hapo.
Hatari sana.
Ndio kitu ambacho kinachoonekana na ndio account ambayo kila mmoja pia anakuwa anafanya follow up hapa kwa maana kumpromote ya Rayvanny kwenye hii Instagram account ya BET_INTL.
Kwa hiyo nakuta watu wengi sana wanakwenda hapo, na hata wao katika maelezo yao Twitter ipo hivyo. Au afu mimi oya.
Oye. Bwana Smash amenitumia message anasema kura zinapigwa Twitter na Instagram, then wanaoamua huwa ni mashabiki na DJs wakubwa wanaofahamu muziki wa wasanii husika.
Yeah.
Hivyo. Issue ni kwa nini website wenzake wapo hapo.
Kwa nini hajawekwa? Wapo. Umeona kwenye hii website wapo. Kura hatukatai kupiga kura, iwe inapigwa vyovyote vile. Hata mngesema tu vote tutoe hela, sasa kawaida. Lakini so kwa style ya kwamba yupo Dula JR yupo. So kwa style hii mzee. Tena watu wanaweka na taifa Nigeria.
Haya basi sawa. Tumesikia malalamiko yako JR, tafikisha. Bana Alitolu, karibu sana kwenye heshima ya Bongo Flava, karibu sana Planet Bongo. Muda mrefu hatujakutana hapa ofisini hapa.
Yeah, kweli kweli. Kweli bwana, mimi nashukuru sana. Yaani ndo unajua muda mwingine nakuwa na majukumu pia ya kazi, nini, familia, kwa hiyo unakuwa huna muda wote ambao unaweza ukawa unazunguka kama mshale wa sekunde, lakini by the way nashukuru.
Yeah. Kuna kazi unayofanya tofauti na muziki?
Nikisema kuna kazi kwamba hii ni maalum ambayo nafanya, hapana, isipokuwa labda nasema mimi ni mtu ambaye muda mwingine kuna watu wananiagiza vitu kutoka Zanzibar vinaingia Dar, kwa hiyo at least unapata chochote kitu, lakini ya dalali
Kwa hiyo dalali.
Tukati.
professional, yani yule wa kizungu wa kisasa. Kwa hiyo naweza nikakaa nyumbani alafu friji likafika kwako, lakini mimi sijatoka wala mimi sijaenda kulinunua wala sijalipakia bandarini.
Ndio.
Kwa hiyo sometimes unapata 20 ngapi, yani fresh kabisa kuliko kukaba.
Ndio. Sio tabii tu tunakutumia pia, sababu kuna muda unasikia Zanzibar vitu bei rahisi bwana, sio na nini na nini na nini.
Mpaka mimi nafikiri sijui sio Afrika pale. Unajua naweza kusema Afrika nzima Zanzibar ni vitu bei rahisi.
Yeah.
Kuna vitu South Africa unaweza ukakuta vinauzwa bei ghali kuliko Zanzibar. Yeah,
Na vyote ni original. Unajua hiyo lazima tuzingatie hapo. Vyote ni original.
okay, vingine ni original, vingine ni vile ambao vya kawaida kwa matumizi ya Waafrika. Unajua hata simu, kuna simu ambazo wanatumia Waafrika, kuna simu ambazo wanatumia watu wa Ulaya. Simu za watu wa Ulaya sisi tukiletwa kununua huku kwa kipato chetu hatuwezi kununua, itakuwa ni bei zaidi. Kwa hiyo
Sasa inawezekana labda South Africa soko lao ni soko original sana kuliko Zanzibar. Kwa hiyo inabidi jamaa wanapata vitu vizuri.
hapana. No, ni hivyo hivyo tu. Ni hivyo hivyo. Yaani hata South Africa kuna vitu ambavyo vipo tu vingine vya chenga vya kawaida. Lakini inategemea na mfuko wako. Ukitaka original unapewa, ukitaka cha kawaida tu mradi kwamba miezi 6 7 fresh wewe mwenyewe tu.
Unajua Dula, Ali ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wamekuwa yani kwa kipindi fulani wamekuwa wakizungumzwa, hata kama akikaa kimya panatokea tu kitu ambacho kinachomuhusu Ali, na kitu ambacho mimi nimekiona na kinanishangaza sana.
Yeah.
Watu wanasema kwamba mwanzoni ulionekana ulikuwa ni rafiki mzuri sana wa Diamond from the beginning kule, yani mlikuwa ni washikaji, mna hang out pamoja and stuff like that.
Yeah. Mimi hiyo ni kusemekana, mimi sije kutoka na Diamond kwenda sehemu yoyote isipokuwa tunakutana labda sehemu ya matukio.
Inasemekana hivyo.
Kwa hiyo sio mtu ambao kwamba eti mwanangu nipitie, haikuwa hivyo. Lakini wakati anaanza, so mimi ni mmoja wa mtu ambaye pia nilikuwa na mchango wangu hata kama ni 5% kwake, kwa hiyo nilikuwa nao huo. Kwa hiyo
Hiyo 5% labda ndio ambayo watu ndio ambalo imebeba labda swali langu, kwa sababu inaonekana wakati unatoa hiyo 5% ulikuwa ni mtu ambaye unafanya kazi na Diamond, maybe mnashirikiana kwa namna moja au nyingine.
Mimi hatujai kukaa chini tukafanya kazi na Diamond hata siku moja. Isipokuwa kipindi ambacho yeye anatoka, kipindi cha wimbo wa Mbagala unataka kufanywa video, mimi nilikuwa naishi kwa Adam Juma. Kwa hiyo ulikuwa ukitaka video yako itoke mapema, mimi ndo nakaa mara nyingi sana Adam. Kwa hiyo mimi najaribu kumconvince Adam kwamba bwana, hiki kitu kizuri tukifanyie. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yangu kwenye upande wangu mimi kwa na yeye mwenyewe kwamba brother, hebu nisaidie video tunaweza kuipata faster. Kwa hiyo nikawa mimi namconvince Adam. Adam mwenyewe sasa hivi kama anasikiliza atakuwa anakumbuka, kumbe eti naye alikuwa mdananda eh? Umeona? Kwa hiyo nilikuwa namwekea Mbagala kila wakati naisikiliza Adam mpaka inamwingia hii ngoma kali.
Hapo sasa. Dula, unaelewa point yangu?
Na sikiza.
Hapo sasa kwenye
Kwenye gari namwekea. Kwa hiyo hiyo ndo ambayo nimeweza mimi kuplay part yangu na video ikapatikana kwa muda mwafaka. Lakini hatujai kukaa kwamba kusema eti kwamba leo mwanangu tutoke kama alivyokuwa yeye na kina Omari, hapana.
Sawa.
Hapana.
Sasa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba eti bana sijui kumetokea nini, amemkataa kabisa mwanae ambaye alikuwa anampigia mdomo, sasa hivi yani kawatimkiba typical. Nakumbuka East Africa TV Awards aliposti AT siku moja kabla nadhani, Ali akichukua tuzo na kojoa.
Okay. Watu wengi huwa muda mwingine labda hawanisikilizi, au wale ambao walikuwa wananisikiliza kipindi cha nyuma inawezekana kwamba wanajua, au wengine wamepata simu za Instagram juzi hawajui kilichotokezea nyuma. Mimi Alikiba ni mtu ambaye na historia naye kwenye maisha. Unaelewa?
Ni mtu ambaye amenisaidia, amenipa motisha katika hichi ninachokifanya. Kumetokea matukio mingi sana ambayo ya Ali kunisaidia. Nilikuwa nakaa naye chumba kimoja Ali. Umeelewa? Kwa hiyo hata hivyo mama yake Ali mimi ni kama mamangu vile vile. Kwenye familia yangu mimi Ali akienda Zanzibar anaweza kufika nyumbani na kufanya chochote, yuko huru. Umeelewa? Lakini naweza kusema kwamba kama vile mziki ndio ulituunganisha tukawa kama vile familia. Nilikuwa kuna kipindi nimefika wakati kwamba sitaki tena kuimba, lakini Alikiba ndo ananiambia kwamba usiache kuimba, mimi nitatoa gharama yangu yoyote, lakini uweze kufika kwa sababu una talent. Ni kigumu sana kuweza kumuona msanii anafanya hicho. Hivi ninavyozungumza kuna msanii mkubwa nchi hii alishanipigia, alikuja Zanzibar kwenye show kipindi hiko, akanambia mwanangu njoo da nitakusaidia. Nikatoka zangu kuja kufika huko nampigia simu, brother mimi nimefika, basi inakuwaje? Ambaye wewe mpumbavu ni rudi kwenu huko. Huwezi amini. Na msanii huyo huyo akaja akawa afanywi video na Adamu. Lakini mwisho wa siku mimi nikachukua nafasi kuweza kumsaidia kwa jambo. Lakini mwenyewe huwezi amini, hajui kama ni yeye, mpaka siku nimesema namtafuta timing nitakuja kumwambia brother, unakumbuka ilikuwa hivi na hivi na hivi, lakini ilikuwa ni mimi. Kwa hiyo kuna vitu nimevisoma. Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye nime appreciate sana maisha ambayo Alikiba alikuwa anaishi. Ana hit na Cinderella anampandisha daladala. Leo hii watu wana hit nyimbo za kawaida. Yaani hata text kama ni mbovu hapandi.
Mi nadhani katika uhuru wa watu kuongea kidogo hapa tu tunaekana sawa, maana kuna swali moja linaweza likaja mwisho wa siku kwamba eti anamzungumza vizuri sana Ali, ni Team Kiba ni Team Diamond?
Yeah. Ndio. Yeah.
Unajua unaweza kuulizwa hivyo, yani kwamba kwa mfano mimi nikikuuliza hivi eti kwa unavyoona wewe ni Team Kiba ni Team Diamond?
Okay. Kuna vitu ambavyo nafikiri watu hawana elimu navyo. Kuna kitu kinaitwa ushabiki. Maisha bana anamshabikia mtu fulani. Na ushabiki ni mtu yoyote yule anakuwa nao mwenyewe kwenye nafsi yake.
Yeah.
Kwa sababu ushabiki haumfanyi mtu amchukie mtu fulani. Tunaona hata viongozi wetu humu, huyo hao wanapenda timu ya mpira hii au hii, lakini wakifika sehemu wanakaa pamoja wanapiga story. Ni ushabiki, ni kitu ambacho hakimlimit. Mimi nasema wazi ni mshabiki wa Alikiba, lakini simchukii Diamond.
Nadhani tumeifunga hiyo.
Oh yes, sawa. Nataka kufahamu kuhusu mziki wako haswa kwa Zanzibar kule, kwa maana mazingira, nature ya Zanzibar na vitu kama hivyo, familia ulivyoiambia kwa mara ya kwanza unataka kufanya jambo, waligundua vipi unaimba, walichukuliaje na ulipita njia zipi kwa Zanzibar kuhakikisha kwamba unaweka mezani kipaji chako na kila mtu anakupitisha?
Yeah. Okay, wakati nilikuwa naanza mziki, kitu ambacho kilikuwa ni kitu kama vile cha ajabu. Naanza kuimba. Mjomba wangu, ndugu na mamangu hakuwa amependa kabisa. Kwa hiyo alichofanya akamwambia mamangu, inabidi umwambie baba yake kwamba huyu ameanza mambo ya kiuni. Umeona?
Eti mambo so ameanza kuimba.
Ameanza mambo ya kiuni. Umeona?
Ndio.
Sasa wengi wanatabiri kwamba kwa wanakokwenda huyu huku ni kutoboa masikio, sasa huku ni kusukiana nywele, humu ndani itakuwa ni issue. Lakini huwezi amini baba yangu wakati anaambiwa, baba yangu aliuliza, kwa hiyo mnataka afanyeje? Kama ana kipaji cha muziki anaweza kufanya, mimi nikirudi nampeleka na chuoni sasa. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kikaa kama vile cha ajabu kwanza kwenye familia kwamba kwa jinsi tulivyo na utamaduni wetu Zanzibar kwamba sasa mtoto anapelekwa ende akasome na mambo ya muziki itakuwa kuwaje?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo kidogo ikaleta hitilafu kidogo kwenye baadhi ya watu kwenye familia, wengine wakawa hawataki. Lakini babangu anasema si mtoto ni wangu, mlinisaidia kitu gani? Umeona, nimniacheni mimi mwenyewe najua ninachofanya. Kwa hiyo baba akakuja kuniuliza unataka kufanya muziki? Nikamwambia ya, nataka kufanya. Basi poa, nitakupeleka DSMA, chuo cha muziki pale uende ukasome. Kwa hiyo nikatoka kwenda kufanya. Kwa hiyo hata kutoboa kwangu nilitoboa kwenye mashindano. Kulikuwa kunafanyika mashindano, kulikuwa kunafunguliwa studio mpya ya Mariam Chuchu. Nikaweza kushiriki, walikuwa watu wengi sana wasanii. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilishinda katika wasanii wote. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kurekodi nyimbo yangu, ndio ikaanza kupigwa pigwa kwenye maredio kwa kule Zanzibar, watu wakaanza kuifahamu. Kwa hiyo nikaanza kupata jina, kwa hiyo muziki ukaanza kukua Zanzibar. Kwa hiyo akawa wasanii wengi wanakuja sasa, wanaanza kutengeneza muziki kwa kizenji zenji. Ilikuwa fresh, wasanii walikuwa wengi na walikuwa wanafanya muziki mzuri kabisa. Kwa sababu hata hii muziki ambayo sasa hivi inafanyika mingi imeanza kule kweli, kwa sababu muziki wa Bongo Flava mnavyosikia nyinyi, nafikiri kipindi hiko Upside Trick ni watu wa kwanza kutengeneza muziki fulani. Kuna nyimbo za Zanzibar nafahamu inaitwa Ndani ya Pare. Yaani nyimbo ilikuwa ni tofauti na Bongo Flava ambayo imezoeleka, ulikuwa kama vile ni muziki ambao ni mkubwa, yaani ni toleo jipya mkubwa. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa show ukienda Zanzibar lazima kuna watu utakutana nao. Umeelewa? Kwa hiyo basi nikaanza kupata nafasi hapo, nikaanza kuonana na watu tofauti, watu kana nizungumzia sasa. Bwana kuna dogo anaitwa, kwa sababu kipindi hicho bwana sikuwa na jina la AT kiukweli kabisa. Nilikuwa tu najulikana tu Ali kama kawaida tu, Babu Ali basi. Kwa sababu AT ni jina ambalo limetoka kwa babu yangu. Babu yangu mzalia baba ndo aliniita AT. Mimi hata nilikuwa sijui maana AT ni nini. Yeye alikuwa ananiita.
Unaona, kwa hiyo nikamuuliza AT ni nini, akaniambia wewe si Alitolu. Basi, yani ndo nikapata jina la kutumia hapo.
Babu yako mnyamwezi sana.
Mabaharia wale wazee.
Kwa hiyo hata babangu mimi ni baharia. Babangu mimi ni baharia, afu babangu ni kocha wa mpira, ana diploma ya ukocha. Unajua watu wengi wengine wengi sasa wengi wenye timu hizo Simba, Yanga, yani wanamfahamu, lakini watu wengi hawamfahamu hivi babangu sababu sio mtu ambaye anakwenda kwenye media. Lakini mtu ambaye ameshafundisha timu nyingi sana, Mtwara, sijui wapi wapi. Umenielewa? Kwa hiyo hata sasa hivi ameamua tu kuacha mpira, anasema na mpira ulipi, naona tuache nifanye shughuli nyingine.
Ndio maana basi alikunjua.
Kwa babangu alikuwa ni baharia, ni captain kwenye meli kubwa, anatoka anaenda Dubai, wapi wapi. Ni mtu ambaye amesafiri sana. Kwa hiyo baada ya kwa hilo swala limekuja kwa sababu naye ameshaona kwamba ameshaishi sana nje, ameshaona maisha, akaona acha niende nao tu kizungu. Maana da mtoto wa Kiswahili wa Kizanzibari umpeleke kizunguzungu shughuli.
No.
Kaya kubwa.
Kwa hiyo basi nikaweza kupenya, nikaanza kujulikana, lakini kwa kule Zanzibar, lakini kwa huku sasa nilipata nafasi. Adam Juma ndo alikuja Zanzibar. Alikuwa amekuja kushoot video. Kwa hiyo baada ya kuwa amekuja kushoot video, baada ya kusikia ile jina langu akaniambia, hivi wewe kweli unaweza kuimba? Nikamwambia naweza kuimba tu vizuri sana brother. Kweli mimi nakupa nafasi basi, naweza kukusaidia. Tengeneza nyimbo ambazo tofauti na nyimbo ambazo watu wanazisikia da. Mimi nitakusaidia. Ndio nyimbo yangu ya kwanza kufanya kazi na Adam Juma ilikuwa ni Mapenzi. Ndio nikatengeneza kumtumia Adam. Akasema da, yani umetengeneza ngoma kali. Inabidi tufanye video. Hiyo video sasa, yani nilikula kalenda mpaka nililia. Umeelewa? Ndio hapo ndo nakuja sasa, kama ni sio Ali, basi mimi sasa hivi ningekuwa sasa hivi ni mvuvi.
Kwa hiyo hapo ndo inakuja kama sio. Unajua hii story inakuja utamu Dula hii.
Ehe.
Umeelewa?
Tuambie.
Kama sio Ali mimi ningekuwa mvuvi. Nikata tamaa kabisa. Nimekata tamaa kabisa. Kwa hiyo Ali ndo wakati niko Dar tunakaa pamoja akanambia, sikia, whatever atakavyokuwa mimi nitakusaidia, lakini usivunjike tamaa. Kama bado brother hamna. Yaani video inafika mwezi wa 3 mimi huu. Twende njoo tufanye video, nafika hakuna kitu. Njoo mpaka nimechoka. Umeelewa? Basi mwisho wa siku Mungu akajalia ikapata nafasi tukafanya tukashoot video na watu ikaenda vizuri. East Africa ndo watu walikuwa namba moja kuikamata mkono ile video na kuipiga
Yeah.
Yeah.
mpaka watu wakasema sasa kweli. Nyimbo ya pili ikawa na Malo. Ndio nikaja nikafumua kwamba watu wakaanza kusema sasa kuna mshikaji anaitwa AT. Lakini hapo nyuma Kariakoo nakumbuka nilikuwa nakaa naambia, mwanangu utatoboa kweli, mtu wenyewe unaimba Kipemba aisee. Huo muziki huu.
Oh yeah. Baada ya kujulikana haswa kwa Dar es Salaam, Zanzibar walikuwa wanakuchukuliaje?
Yeah.
Ukirudi, wakikuona, ukienda, wanakupa hadhi ipi? Nyumbani, marafiki, mitaani, kiujumla yani?
Yeah. Kiukweli kabisa Zanzibar walifurahi sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye mpaka leo wananiangalia kwa macho yote mawili, na ukitaka ugomvi na Wazanzibari kama msanii unahiti bara, wewe nifanyie mimi figisu afu nenda kule nyumbani utakuja kuhadithiwa. Dula atawahadithia kilitokea nini, kuna watu walitaka kunichokonoa.
Yeah.
Umeelewa? Au tutokea nini? Kuna siku tulikuwa sehemu moja kunaitwa Kisonge.
Kwa mara ya kwanza umeenda Pemba. Hatari.
Na
Hatari. Watu wanataka kumpanda kichwani.
Na Zanzibar pia.
Zanzibar ilitokea nini?
Hatari.
Huwezi kuamini kilichotokezea mpaka ikabidi rais wa Zanzibar afanye awatume watu wafanye interview, nifuatwa nyumbani na usalama wa taifa. Kuna jambo lilitokea kubwa Zanzibar, watu hawataki kusikia kitu, hawataki kusikia rais, hawataki kusikia serikali, wanataka kusikia kwa nini AT ilikuwa ni hivi. Shughuli mpaka mamangu anatamani kulia, na mtoto umenitulia mabalaa sasa.
Lakini Offside Trick walikusaidia kukukikisha ama kukupa speed ya kuendelea mbele?
Hapana, mimi nasema sio kweli. Sio kweli. Mimi by the way, mimi ndo nimewasaidia Offside Trick kwa sababu Offside Trick hawakuwa kwenye lebo ya Adam. Mimi ndo nimemconvince Adam aweze kuja. Lakini labda kutokana tu ili kujibizana pale ule wakati ndo ilikuwa kama vile watu wameona kwamba sasa ni kweli. Unajua mara nyingi watu wanapenda sana ugomvi ni kushabikia. Kwa hiyo mimi nilifanya tu ngoma moja basi nikaacha. Lakini by the way mimi naweza nikafanya bila jambo lolote kwa sababu wewe vuta picha wewe. Mimi nimehit na nipigie, sikuwa na ugomvi na mtu yoyote. Hakuna cha Instagram, hakuna cha Twitter wala nini. Yaani muziki mkavu mkavu.
Chuku chuku.
Afu chuku chuku, hamna mafuta hata kidogo, mafuta yenyewe tu yakauzu kidogo kwa mbali.
Ngoma ikatembea.
Na ngoma ikatembea, na ni ngoma ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo hata kwenye maisha naoishi huwezi kuamini mimi nipigie. Nimekuja kufanyia show dakika za mwisho. Sasa hivi ndo naifanyia show, nipigie, huwezi amini.
Eh?
Na ngoma 5 zina hit, sina show hata moja, nalala chini Buguruni. Nimeishi maisha magumu sana kwenye muziki.
Unajua hizi story hizi sio mchezo.
Sasa mtu ukimwona tu Instagram anatafuta kiki, anatafuta kiki. Hivi hizo kiki sasa itakuwa basi macho yangu ni mabovu. Siku yote tunatafuta sasa imefichwa wapi?
AT unaonekana kama mmoja miongoni mwa wasanii kutokea Zanzibar ambao ile block ya Zanzibar
Eti macho yangu babu.
Yeah.
kaikamata na anailinda kwa nguvu zake zote. Yani unahakikisha kwamba maya yanayoenda kuhusiana na sanaa ya Zanzibar, Zanzibar wherever, yanaanza kumpiga AT kwanza, na yeye mara nyingi ndio huwa ambaye anajibu upande wa pili.
Yeah. Yeah. Ndio? Yeah. Ni kweli. Yeah.
Kwa nini una hiyo power?
Mimi na power nafikiri nafanya mziki kwa ajili ya Tanzania, lakini pia nafanya kwa watu wangu. Unajua kila mtu ana sehemu ambayo anatoka, anapenda sehemu yake ionekane nzuri. Hamna mtu ambaye anaweza kubali useme sehemu yake kwa ubaya. Kwa hiyo mimi napenda sana yani ku defend sehemu yangu, lakini pia imekuwa ni kitovu kikubwa sana cha huu mziki. Kwa hiyo hata kwenye historia mwanamuziki wa kwanza tuseme Afrika Mashariki labda alikuwa na jina, alikuwa ni Siti Binti Saadi ambaye anatoka Zanzibar.
Na TV pia ya kwanza ya rangi ni Zanzibar.
Toka ya rangi. Hata treni ya kwanza ni Zanzibar.
Hatari.
Treni
Treni Zanzibar, kulikuwa na treni ya kwanza. Hata umeme umeanza Zanzibar.
kweli kabla ya bara?
Yeah. Yeah.
Ali bwana, una stori zako bwana wewe bwana Ali bwana, Ali bwana.
No, ngoja nikwambie. Hebu ngoja nikwambie.
61 na 64 umeme gani sasa?
Ngoja nikwambie, wewe unazungumzia umeme huu. Sawa, wa TANESCO. Zanzibar kuna umeme wa Sateni wa Kidato. Unaitwa Sateni. Sasa watu wanakariri tu TANESCO, TANESCO. Lakini pale kuna umeme wa Sateni. Sasa hebu watu waulize umeme wa Sateni ulikuwa unapatikanaje? Na umeme toka kipindi cha kina Sultani upo. Kwa sababu hata hela ambayo tunaizungumzia ya Kilwa ilikuwa inaitwa aje? Si inaitwa Daulati Zinjibari.
Daula Zanzibar. The way ambapo Zanzibar ilivyokuwa imekamata hapa Afrika.
Ni dola ya Kizanzibar ambayo ya watu wa Kilwa pamoja na Zanzibar, kwa sababu Kilwa ilikuwa ndo ikulu, makao makuu ilikuwa ni Zanzibar.
Mama yangu we leo.
Hata tena historia nyingine ambayo niwagaie kwa mwezi huu mtukufu mzuri, watu waliokushanya Qur'ani alikuwa ni Saidina Usmani pamoja na watu wa Zanzibar mwaka 1332. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa mwaka 1331. Kwa hiyo Zanzibar kitabu baada ya kutoka pale Maka kikaja zake Zanzibar, na nchi nyingine baada ya hapo ilikuwa ni Misri.
Ah, shekhe Bahrain kama Bahrain kwa bahari baba.
Kama hutaki sasa wewe unachozungumza hicho, angalia tu kama mfano Saudia, tusende mbali kwa wale Waislamu. Saudia Maka pale umeingia Uislamu, lakini Uislamu umeanza Madina, yani Zanzibar kabla Madina. She Nurdini ndo alikuwa mwalimu mkuu pale chuo cha Kiislamu Madina, anatoka Zanzibar. Sijui upo.
Zenji ya zamani.
Kwa hiyo tuangalie historia, hata historia na, yani tuangalie kuhusu muziki, tuangalie kuhusu historia na vitu vingi sana najua.
Yeah, hapo sawa.
Sawa.
Sasa kwa maana hiyo ni kwamba kuna vijana wengi ambao wanafanya mziki Zanzibar.
Kweli.
Nadhani kuna kipindi ulikanusha au sijui uliungana na kauli hii, sikumbuki, utanikumbusha, kwamba wanalalamika wanatengwa na watu wa huku kwetu bara, sio kwamba bara bwana, mziki wa Zenji hauna nafasi, dededededede.
Okay.
Siwe ulisema pia ulisapoti, sijui
Huyo nakumbuka
Okay.
ulikanusha.
alichosema, alisema wanawang'onga hawana lolote.
Sasa na mimi pia nataka niongeze kitu hapo. Kwa mafanikio hayo uliyosema, kwa muda wote ambao umetumia kwenye muziki wako, unaweza kujivunia nini na muziki wako wa Zanzibar?
Okay.
Kuna vijana wote ambao ushawasaidia kwa namna moja ama nyingine, tuwajue, tuwasikie.
Okay. Okay. Okay, good. Mimi ni mtu ambaye nimeshika vijana wengi sana kuwakutanisha na watu. Unajua namba kukuchukua kukutanisha na mtu maana yake wewe utengeneze mawasiliano naye kwa ajili ya kuenda mbele. Umeelewa? Haina maana kwamba eti mimi lazima nikuchukue nikufanyie video. Huwezi kujua hata maisha ambayo mimi ninaishi vipi. Naweza kuwa na jina kubwa lakini hela sina.
Ndio.
Lakini naweza kuwa na connection nikakuweka. Umeelewa? Na nilikuwa nazungumza hicho kitu ni kwamba kweli ilifika muda kwamba wasanii wa Zanzibar kuna baadhi ya sehemu watu kama vile wanaona hapa ni AT tuna mtu mwingine au wengine hamna. Lakini hii ni mbaya ambayo imetokea zaidi ya miaka 30, ilikuwa ni marufuku redio yoyote ya Zanzibar kuingia bara. Yaani wewe ni kama problem. Yamesawazishwa sasa hivi na kina Makamba. Huwezi amini, juzi tu hata mwezi haifiki ndio watu wameruhusiwa kuingia redio. Sasa hiyo unaona kwamba katika vitu ambavyo tunazungumza hii nayo ni tatizo.
Kwanza hiyo ni kweli au unasema wewe?
Yaani kama nikasema uongo, si kuna sheria kwenye serikali.
Ah, sawa.
Nazungumza ukweli, kitu ambacho sizulii serikali. Radio Zanzibar ilikuwa ikifunguliwa ikiingia huku, Unapata barua kule, bwana radio fulani imeingia huku. Kwa hiyo hiyo yenyewe hata watu mkatafuta kina G wanaweza kalezea kiupana zaidi wanavolijua. Lakini ukweli radio ndo kwanza juzi kama mwezi ndo zimeruhusiwa kwamba watu wanaweza kufunga minara zikaingia. Kwa hiyo ni moja pia huwezi kumsikia msanii wa Zanzibar. Kuna wasanii Zanzibar wanafanya kazi vizuri. Umeona mwingine hawezi kuja huku labda kwa sababu hana familia, hana ndugu, na maisha ya Dar es Salaam tunafahamu sisi wenyewe. Kama mimi mwenyewe tu nimeanza kulala chini mpaka nimetoka, mwingine ambaye hana platform anakuja kufanyaje? Kwa hiyo hii tu ilikuwepo. Kuna watu sio wa Tanzania wote, sio watu wa bara wote. Kuna baadhi ya watu wachache wanadharau ya vitu, sio kwa Mzanzibari tu, kwa mtu mwingine yoyote anaweza akapenda watu wa mkoa wake tu, watu wengine wote wakaona sio.
Yeah.
Umeshanielewa? Kwa hiyo hivi vitu vipo, kwa sababu hata mimi siachanikumba mtu anaona kwamba huyu bana wewe ni Mpemba tu bana, wote utamfanya ndio hivyo hivyo bana, nyinyi bado. Na hivyo tunakutana navyo. Kwa hiyo unaona kwamba mbona kama vile watu mbona kama tunavunjana moyo, tunadharauliana kwa sababu gani? Umeelewa? Kwa hiyo hamna sababu ya msingi, lakini kikubwa tunachokifanya je ni kipi? Mimi nafanya music, unaweza kuwa wewe unaona unafanya muziki lakini wewe hujasomea muziki. Mimi nikakufahamisha vitu.
Wewe umesomea. Ali.
Mimi nimesoma DSMA.
Ndio.
Bara huku kuna chuo cha sanaa. Zanzibar kuna chuo cha muziki.
Sawa bana, ni AT huyo namsikiza hapo. Tukirudi itabidi tuje kusikiza maswali yako kwenda kwake, yako mengi kidogo, tutakuja kujitahidi kuyasikia, kuyasoma. Pia utawajibu raia ambao wanasikiliza Planet Bongo muda huu. Pia niseme asante sana kwa kila mmoja ambaye anaisikiliza heshima ya Bongo Flava kutoka hapa East Africa Radio. Asante sana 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 sana. Acha tuianze saa ya tatu. Tukianza tutakuja kuuliza maswali ambayo umeyauliza kwa AT, alafu tampa ruksa si tuendelee na burudani nyingine, au sio? Hivyo yani.
Hii ni radio yako.
East Africa Radio ni media ambao wanasumbua sana hapa mjini.
Hii ni Planet Bongo.